Kamishna wa kaunti ya Narok Reuben Latiatia ameongoza zoezi la kufunga sehemu za kuuzia vileo zisizo na leseni katika kaunti ndogo ya Narok Mashariki. Akizungumza baada ya zoezi hilo, kamishna huyo amesema zaidi ya vilabu 23 vimefungwa huku akiwatia baroni waraibu wanane wa pombe hiyo.
Vita dhidi ya huyu mambo ya pombe ya haramu na hiyo pombe ambayo inalete maafa na mambo ya kulete kuharibu afya ya wananchi. Na tangu subuhi tumeweza kufunga mabaa 23 na tukaweza kunasa wanywaji ama wenye waraibu wenye wanatumia hiyo pombe watu 8, na hivi sasa tu vile tunaongea wameletwa police station hapa, wanaletwa wakiwa na hiyo exhibit ya hiyo pombe. Na mabaa ambayo tumefunga ni mabaa ambayo yote ambayo ni hii vita ni mabaa ambayo wanauza ile pombe haramu, pombe ambayo haina haijathibitishwa, yani kwa hali ile iko kwa afya kama iko sawa katika kutumia kwa binadamu.
Kamishna huyo ameongeza kuwa vilabu vilivyo karibu na mashule au sehemu za kuabudu lazima zifungwe, akisema lazima sehemu hizi za burudani zizingatie usalama wa wateja wake.
Tumekuja gundua mabaa mingi hapa hawana license, hawajapewa kibali. Maana yake license huwa unapeanwa baada ya ile kamati ya inapeana kufanya inspection, kuhakikisha ile kama kuna mali mtu ako na ombi anataka kufungua biashara ya baa, lazima hiyo premise iwe kaguliwe na police officer. OCPD anatumana ofisa wake OCS aende kague, hakikishe kwamba yale masharti yote iko sawa. Mojawapo lazima iwe ni mali ambao ikiwa kama mtu anataka kufungua baa ni mbali na maskuli na pia maeneo ya masomo na pia mahali pa maombi kama misikiti na kanisa na pia maeneo ambayo watu wanaishi. Na ingine tena lazima hiyo baa mali imewekwa kwa usalama ya wanywaji ama wateja wao lazima iwe sawa sawa.
Wakazi wa eneo hilo wameonyeshea kidole cha lawama machifu na maafisa wa polisi kwa kutowachukulia hatua wanaoendeleza biashara hiyo haramu, huku akiomba wale wanaoendeleza biashara hiyo kugeukia njia zingine za kujipa kipato.
Sasa wakati huu tunaona chifu wetu ni mbaya, ni kwa sababu ya mambo ya pombe. Lakini kile ningewaomba wanakojonga, ombeni Mungu. Kama wewe unauza hiyo pombe na imekuwa ni mbaya, omba Mungu akubadilishie hiyo kazi.
Sisi huwa tunaenda tunashika mtu ambaye amefanya makosa, tunashikana na chief, tunashikana na DO, tunapelekea OCS, OCS anachukua anapeleka kotini. Akipeleka kotini kufikisha leo, kesho hiyo mtu hako hapa.
Isaac Musyoka, Undugu TV.